Tumuappreciate vizuri mpaka afike.
Amen. Bwana asifiwe. Tuko salama, tunaweza tukaketi. Nami nashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake na umbali huu tumefika. It has taken the grace of God ili tufike pahali tumefika. Amen. So kusikia maushuhuda ni vizuri. Mi hupenda kusikiza maushuhuda juu huwa inanijenga hapa na pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua nimesikiza hiyo ushuhuda nikaona maybe kama ni watu wengine wangekuwa hapa wakilia waombewe. Venye wameingiliwa, venye vita imekuwa nyingi. Sijui landlord hanitaki kwangu. Sijui mzee wa kiama ananiingilia niombee. Watu wengi hivyo ndivyo wangekuwa. But sasa hiyo mimi ndio natakaga. Ufike hiyo level uondoke kushinda ukitaka kuombewa. You fight your battles. That is the purpose of going through deliverance classes. That is the purpose of going spiritual warfare and deliverance classes. Ndio uweze kusimama na Mungu. Amen. Regardless of what people are saying, regardless ya vita zile unapigananga. Hatushindagi tukiombewa kwa sababu ya vita. Ndio maana ulifundishwa so that you fight your battles and then you are able to stand and give a testimony. Bwana asifiwe sana. And I'm encouraged for that. Na ninaamini ya kwamba Bwana atasaidia kila mmoja wetu tufike level ambapo ni sisi tunapigana vita. Bwana asifiwe. Hata sisi tunapatanga majaribu mingi, lakini hatunanga time ya hata akukuombea ndio unatafuta saa ngapi. You fight the battles. Amen. When we started the deliverance classes, hii classes, hata wale hamjasoma karibuni, it is well that you are with us. But hii fellowship inakuanga sana ya wale tumesoma deliverance classes, spiritual warfare, ndio tutiane nguvu. Maana saa ingine once you go through the classes, unaweza jipata ni kama uko peke yako, ni kama unaelewa mambo mingi peke yako, wengine hawaelewi. And so we decided we be having a fellowship so that we train ourselves to be a big army. Amen. A big army because of the vision that I carry. Amen. Pahali popote unaendaga to support the vision of the person in charge there. By the way, that is why we are in CFF, because we want to support the vision of our Archbishop. We are supporting it not where he is, but nauku. The vision of raising a godly generation through faith and holiness. So that is why we are under him, to support that vision. So wakati uko chini ya mtu, una support hiyo vision. So wakati hata wewe uko hapa kwa madarasa, we are going through, it is to support this vision. Amen. So in the process, we want to raise a strong army because of the vision that I carry of the city of Juja and the vision that I carry of the nation. Blessed be the name of the Lord. Because every person has a vision. So, and the vision ndio inafanyaga mtu aweze kuendelea na maisha na aweze kujua atakaa aje ama kujiorganize because of the vision that I carry. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba hiyo ndilo kusudi ya kuinua an army ambapo itatusaidia kufight the territorial battles. When we started the class, there is a verse we read, na nimekuwa nikisoma Galatians chapter 13. Tunaweza soma Galatians chapter 13. I mean chapter 3 verse 13. Let's read it again. Galatians chapter 13. Usisengenye voice yangu.
Bwana asifiwe. Nimeongea sana sana over the week. Nimekuwa kule Juja Farm over the week. Na Mungu ametenda makubwa. Bwana asifiwe. And I want to believe that the grace of God will be sufficient. Because again next week I'll be in Kingdom Seeker. Nitakuwa nikihubiri kwa Ladies Conference kule Nakuru Cathedral. And this week niko Lanchawa. But the grace is enough. The grace of God is sufficient. That is what I love doing most. Amen. Sasa mumepata? Inasema Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us, that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Bwana asifiwe. This scripture inatufundisha jambo moja, ya kwamba when people are under a curse, they don't receive the Abrahamic blessing. And Jesus Christ himself, it is the reason why he became a curse for us, so that we might inherit the Abrahamic blessings. Blessed be the name of the Lord. Now, this is a class whereby people have gone through deliverance classes. You have broken the curses. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna kitu mtu huwa anahitaji kuangalia. And I always say that I preach reality. Bible inasema so that we might inherit the Abrahamic blessings. Now, if we go to Genesis, so that we see the promises of Abraham. Genesis chapter 3, 1, just chapter 12. We go to Genesis chapter 12. Genesis chapter 12. Genesis chapter 12, verse 1 and 3. Bible inasema, now the Lord had said to Abram, get out of your country, from your kindred, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you great, I will bless you, and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you. I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. Bwana asifiwe. These are the promises that we are supposed to inherit. Na kwa hivyo ni kumaanisha kuna kitu mtu anahitaji kuangalia kwa maisha yake. Remember we said that the things of God are not automatic. And that is the reason why we go through deliverance, we break the covenant zile tumefanya na adui, we break the curses so that we inherit the Abrahamic blessing. Ndio tubarikiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha katika maisha ni vizuri kujiangalia umefika wapi. Amen. The life of Abraham, Abraham carried much God. Abraham carried much blessings. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo ni kumaanisha sisi tunahitaji kufika hiyo level ya kuwa na Mungu mwingi. Amen. Na utajiri mwingi. We inherit the Abrahamic blessings. Sasa tunapotembea katika hii safari, unahitaji kujipima. Sijui wewe ulisoma klasi ya kwanza ama ya pili ama gani, lakini unahitaji kujipima. Uangalie bado igali unang'ang'ana, bado igali kuna issues you are still carrying. What didn't you do? Because it's all about you. We teach you. Are we together? Then you put the teaching into practice. Sababu shida ile inakuanga kubwa ni watu kufundishwa neno, kufundishwa the things of God. Then they fail to apply the teachings in their life. They fail to apply the victory of Jesus Christ on our lives. Kwa hivyo unaona ni kama haujabadilika. Because you must have much God. Alafu vision. Amen. What was your vision? What is your vision? Lazima mtu awe na vision kubwa.
Why do I kila wakati niko hapa kwa hii madhabahu? Sikuwa nimeona Reverend Moses appreciating. So why am I here day in, day out? Because I have a vision. Bwana asifiwe. I have a vision. So niko hapa kwa sababu ya hiyo vision. Ndio imenifanya nijitengenezee kazi, maana mhubiri ndiye anatengenezaga kazi yake, ama ndiye anajitafutiaga kazi kulingana na assignment yake. So hiyo assignment yangu, hiyo vision ndio imenifanya ni kuage kila wakati hapa. Every day, Friday to, Tuesday to Friday I'm here, and Sunday I'm here. It's only Monday. Na leo mumenifanya nikuje kwa sababu ya vision, na ni Monday, na Saturday sikuagi hapa. But all the other days wanipata hapa because I have a vision. Blessed be the name of the Lord. And so my question is, what was your vision? Do you have a vision? What was your destiny? Maana hii ni mambo tulisoma. Isiwe tu ni kusoma tumesoma, ni kujifundisha tumejifundisha, but we have not applied the teachings in our lives. Otherwise tutajipata the same level. So lazima to apply the teachings of God ndio tuonekane kuna level tumeingia, both spiritually and physically. Blessed be the name of the Lord. Na Mungu atatusaidia. Sasa tunapoendelea kukutana, maana tulifunga December, hatukukutana Januari na February sikuwa na March. Sasa ni kama ndio nimerudi. Hii ni ya March ama ni ya April? Ni ya March. So hata ni mwezi moja tu hasikukuja. Blessed be the name of the living God. Ili tuweze kuendelea, we continue on and we train ourselves to apply the teachings because we want a strong army. Hallelujah. Itatusaidia kufanya Mungu ajulikane na aonekane katika maisha yako na katika the city we are living in ama the locality you are living in. Bwana asifiwe. Na mimi nafikiria tunahitaji kuongea. Nikimaliza kuhubiri na kuwaombea, tuketi kidogo tusungumze, isn't it? Tuondolewe online tusungumze. Kuna mambo mawili matatu ningetaka tuongee. Bwana asifiwe. But allow me to speak. Hiyo ilikuwa tu makumbusho. Inaitagwa makumbusho ni Deuteronomy. Makumbusho, kukumbushwa mambo ya zamani. Hiyo ni nini? Kwa Bible ni Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati. Sio iko kwa Bible. Hii ni kitabu gani hiyo? Deuteronomy. Wanaisraeli walikuwa wanashokelithio madhani. Amen. Ndio hiyo nilikuwa ninakukumbusha kwa nini ulikuwa umekuja karasi. So lazima uangalie in reality uko wapi. No, si kusoma tu alafu ukujage hapa kusida ukiombewa. Like by now we are supposed to be a strong army fighting. Ndio tukisema tunaenda mikutano, tunaenda mikutano sisi wote. And there are people here I know who have a zeal for serving God. But we don't see you. Where did you go? Mlienda wapi? We go missions, we go out. Where are you? We go for street worship whereby you could be participating. Because this is an Inter-Denom Fellowship. Amen. Tukitaka kupigana territorial devils, tulisema nini ama nini? Ni ya kanisa nyingi, si ya mtu mmoja. And that is the purpose of having this ministry. Are we together? So tukusaidie ujue Mungu, alafu tuingie katika vita. Okay, allow me to talk kidogo about honoring and manifesting the grace of God in your life. Honoring and manifesting the grace of God in our life. So si grace ya mtu mwingine, tunaongea kuhusu grace ile wewe umebeba. Bwana asifiwe sana. Namba moja ningetaka kusema grace ile Mungu huwa anatupatia ama neema ile Mungu huwa anatupatia. It is because of fulfilling the mandate and assignment ile uko nayo. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo neema ndio inatusaidianga. That grace is the one that help us to manifest what God has called us. Ama to manifest, ama to fulfill, ama inaletaga manifestation of God. Bwana asifiwe.
Tukisoma Hebrews chapter 4 and 15 to 16. Hebrews chapter 4. So tunasema grace, it is the ability, ni uweza. So tusome Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4 and verse 15 to 16. For we do not have a high priest who is unable to empathize with our weakness, but we have one who has been tempted in every way, just as we are. Yet he did not sin. Verse 16. Let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Bwana asifiwe. So tukirudi hapo verse 15, inasema that the high priest we have is able to empathize with us. He understands us. Huwa anatuelewa. Bwana asifiwe. He understands our weaknesses because he himself was tempted. Bwana asifiwe sana. Lakini anatuambia nini? Though he was tempted, he did not sin. Hakuingia kwa dhambi. Bwana asifiwe sana. So ni kumaanisha katika safari hii ya wokovu, though we are tempted, we must make sure ama tuamue ndani yetu hatujaingia kwa dhambi. Kwa sababu yule tulifuata alitemptiwa na hakuingia kwa dhambi. Na ndiposa verse 16 anasema ya kwamba we approach God's throne with grace, neema. Blessed be the name of the Lord. Which in confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in time of need. Because neema ndio inatusaidiaga in the time of need. Blessed be the name of the Lord. Hii ni kutufundisha nini? That grace is never silent. Grace is never silent. It speaks on itself. And every believer has a portion of grace. Now, in another point when we are talking about destiny, tulisema ya kwamba mtu huwa anazaliwa na grace. Unazaliwagwa nayo. Bwana asifiwe sana. Unazaliwagwa na assignment. Bwana asifiwe sana. So hakuna kitu yako inatengenezagwa nayo. Unazaliwagwa na gift. Kile kinakuanga ni kwa sababu sinakuanga hasijatumika ama hasijakorogwa ama simefunikwa. Blessed be the name of the Lord. So tunasema ni lazima tuelewe ile neema mtu ako nayo ndani yake, ile neema Mungu amempatia ndio uweze kuilinda. Blessed be the name of the Lord. So ili ukaweze kufanya kazi ya Mungu ile amekuitia, ili uweze kufanya assignment ile amekuitia. So hiyo neema inahitaji kulindwa. Amen. Maana ndio inatusaidiaga to manifest greatness. And greatness could be in the things of God. Greatness could be in career. Greatness could be in business. Because we don't do it alone. Na kwa hivyo ni kumaanisha katika safari ile tumekuwa hapa, mtu anahitaji tayari kuwa amejua yeye ameitwa kuwa nani, ndio uweze kuwa. Maana I don't know how many of us tumeingia hatima. I don't know whether we are just there, still waiting to get to destiny. I don't even know what you are doing about it. Amen. Blessed be the name of the Lord. But we are saying ni vizuri kuelewa, maana Mungu ndiye huwa anaashiria hiyo neema, inatusaidia kufanya kazi. Amen. Okay, we have different graces. Naongea hivi kwa sababu kuna kitu nataka tuombee. We have different graces. Number one, we have the saving grace. Saving grace, sisi hatunaga. Saving grace is with God. Maana yeye ndiye huwa anaokoa watu. But we have another grace called Sanctifying grace. And this is the grace that is responsible for the gifts of God. It is responsible kwa vipawa za Mungu. Blessed be the name of the Lord. So, we receive the grace to help us operate in our area of our calling. So neema ile Mungu huwa anatupatia si neema tu tunyamaze, lakini ni neema ya kutusaidia in the area of our calling. Bwana asifiwe sana. But you are saying the gifts, we were born with them. Then we receive the grace ambapo huwa inatusaidia in our calling. Bwana asifiwe sana. So tunasema nini? Ni lazima kila mtu ajue kile Mungu ameweka ndani yake. Yesterday when we were dealing with the topic of the Holy Spirit, kuna pahali tukasema that the Holy Spirit has a will. He exercises his will. Na tukaona how does he exercise his will during distribution of the spiritual gift. Because he gives, is it in 1 Corinthians chapter 12 tuwekee hiyo? So he distributes gifts according to the way he sees you. Anakuangalia, anaona, what are you capable of doing? Na ndiposa tukasema ya kwamba ndio maana hakunaga competition katika huduma. Na hakunaga grace that is better, I mean, that is higher than the other. Hakunaga gift that is higher than the other. All the gifts are the same because they are distributed by the Holy Spirit. Na tukasema now to each one the manifestation of the Spirit is given for the common good. Tuendelee. To one there is given through the Spirit a message of wisdom. To another a message of knowledge by means of the same Spirit. To another faith by the same Spirit. To another gifts of healing by that one Spirit. To another miraculous powers. To another prophecy. To another distinguishing between spirits. To another speaking in different kinds of tongues. And to still another the interpretation of tongues. All these are the work of one and the same Spirit, and he distributes them to each one just as he determines. So he distributes them as he determines, according to us. Anajua, he knows all. Anajua wewe unataka nini. Na mimi huwa najiuliza, kwa sababu hii maneno tumesoma, umefika pahali umepokea any gift of the Holy Spirit. Amen. Sitaki ulize mtu, nataka tu ujiulize. Hallelujah. Ujiulize, these gifts are so many. Amen. There are so many that are supposed, tunahitaji kuwa nazo so that we build the body of Christ. Ndio Bible inasema they are for common good, kwa sababu ya building the body of Christ. Tukibeba hizi gift, kanisa itakuwa na nguvu. Bwana asifiwe. You see, hebu turudi nyuma. Hapo imeanzia. Now to each one the manifestation of the Spirit is given for the common good. Verse 8. To one there is given through the Spirit of message of wisdom. So the spirit of wisdom and the spirit of knowledge. So ni kumaanisha kuna wale wanahitaji kuwa na wisdom ndio wasaidie kanisa. Kuna wale wanahitaji kuwa na means of the word of knowledge. Word of knowledge ni kujuaga mambo. Na by the way, hii ndio inafanyaga watu waende kwa diviner wakaambiwa mambo yao. Bwana asifiwe sana. Wakaambiwa mambo yao na wanaenda kwa mtu ambaye anatumia roho ambapo sio ya Mungu. Blessed be the name of the Lord. But you see, God distributes the word of knowledge. Na the word of knowledge ndio Mungu anaweza, that is how God reveals even to issues, even to problems of people. And not only problems, even your own issues. God can make you know through the Spirit, supernaturally. Bwana asifiwe. So hizi gift ni nyingi. Bwana asifiwe.
And we realize even kuna wao hawana hata moja. They don't even speak in tongues because speaking in tongues is the initial gift. Ama mjui hivyo? It is the initial gift of receiving the Holy Spirit. Maybe quite a number of us here even do not have the Holy Spirit. So unaona hata kufanyia Mungu kazi inakuwa gumu. And that is why we need to seek God. Tutafute Mungu, tukoroge hizi vipawa ndani yetu kwa sababu ya kazi ya Mungu. The gift of God zinafanyaga kazi ya Mungu rahisi. Haung'ang'ani. Bwana asifiwe. Okay, hebu tuendelee na hizo gift, nitajataje kidogo. To another faith by the same Spirit. Yani kuna kuaga mpaka na faith as a gift. Unajua kuna ile developed faith, eh? There is that faith that when we build ourselves, that faith grows, isn't it? The one the Bible says that faith comes by hearing and hearing the word of God. But there is faith as a gift. Now this faith, Mungu huwa anaiashiria. Wakati there is an impossibility and God wants you to do it. God wants you to tackle it. He releases it. Inakuaga na mtu. Amen. Kwa hivyo ni kumaanisha there are so many gifts that we need in our lives to help us serve God and to help us enjoy salvation. Salvation becomes sweet when you are spirit filled, when you have the gift, and when you are serving God. Salvation can be very boring when there are no missions. Salvation can be very boring if it is only just coming to church, we sing, and we go home. Are we together? So we need to come to church because the Bible encourages fellowship. We worship together, we pray together, we receive the presence of God, and then we serve God. This is the why we need to have missions. Hallelujah. Blessed be the name of the living God. So, and then to another gifts of healing by that one Spirit. Na venye kuna watu wagonjwa wamekosa watu wa kuwaponya. And you saw a gift is a gift. You don't earn it. It is releasing yourself to God, and then the Spirit releases the gift ile anaona unahitaji kuwa nayo. So imagine hatujapokea hizi gift na tunahitaji kuwa nazo. Amen. They are in the Bible. Zinahitaji kutolewa kwa Bible, sikuje kwa mioyo yetu. Hallelujah. Zikuje kwa mioyo yetu, sifanye kazi. Sikuwa kwa Bible hasifanyi kazi. Zinahitaji kutolewa kwa Bible. Siingie kwa mioyo yetu, tufanyie Mungu kazi. Blessed be the name of the Lord. Unajua kama jana wakati nilitoka Juja Farm, ninasikiaga vizuri sana. I feel fulfilled. I feel good when I exercise the gifts of God in me. When I release the anointing of God in me. So me, I have my own, and you. So something needs to be done. Tuache kutoshereka, tuache kunyamaza sana. Tumetoshereka, tumenyamaza. We must seek God. Blessed be the name of the Lord. Si watu ni wagonjwa. Na nikasema Juja Farm watu waache kuangalia pulpit. Maana watu ni wengi, hatuwezi tukatoshea pulpit. Bwana asifiwe. Kazi iko nje, kazi haiko kwa pulpit. Juu pastor wako akikupatia pulpit, atafanya kazi gani? Nikimpatia hii pulpit, na mimi nitafanya kazi gani? Bwana asifiwe. Lakini kuna kazi ya kufanya. How many people are sick there? How many people are sick in the hospital? Amen. So the missions are many. People need healing. So if somebody carries healing, even if you don't heal everybody in the hospital, because there are people that God wants to heal, you will know by the word of knowledge. The people that God wants you to heal. Because he is the one who chooses who to heal at a particular time for his own good reason. Blessed be the name of the Lord. Then, ukifuatilia bado, unaona hiyo ingine ni gani? Verse 10. Hasijaisha. To another miraculous powers. So even performing miracle, imagine, is a gift of the Holy Spirit. Amen. Si mnaona tunahitaji hizi vitu? We need them, isn't it? We need them. Ndio kazi ya Mungu iwe rahisi.
Na hizi vitu, all what you need is just to tell God, to show God you need them. And you release yourself, because you cannot be specific and tell God the gift that you want. No, it is God himself. When you throw yourself to him, he releases them to you. Bwana asifiwe. So, another one is prophecy, kutoa unabii. Tunajua Mungu anasema nini. And distinguishing between spirits. Kuweza kutofautisha that this is the spirit of the enemy, this is the spirit of God. Na watu wengi tumesoma class, lakini bado kubabanua hii inakuwa gumu. Bado tunajipata tunaenda kuombewa pahali pahali. Bwana asifiwe. Hatuwezi kutofautisha. And then you're saying different kinds of tongues. Different kind of tongues. Unajua tongues zile zilikujia the first disciples in the Bible. They were tongues of other nations. And other nations were surprised because they were wondering, why are you talking our native language? And you all of you are Galileans. Those are the kind of tongues that they received. I had another person saying that he visited China. So as he was bathing in China, he started singing and worshiping God in tongues. To him, it is tongues. He is singing. Lakini mtu alikuwa next, alikuwa na language ya China, anamuuliza, kwani how do you know our language? Anasema, me, I don't know your language. Anasema, imagine you are worshiping your God in the bedroom in our language. Do you see what you're talking about? Different tongues. Bwana asifiwe. So, ni kumaanisha that one also can make people know God. Amen. Imagine you go somewhere. You start worshiping in tongues in their language, and you are not of that language. They will see the God we serve. So we need people who will receive different kind of tongues, such that even when we are praying in tongues, kama tuko makrusade, kuna watu wanasikia hiyo language. Amen. Na wengine wana interpret tongues. Amen. So tunasema kuna neema ya Mungu tunahitaji isaidie kukoroga hizi gift. Because the gifts of God will make our work easy. It is not good just to be born again and enjoy salvation just like that. No, we need to do something before we die. We cannot just stay in this world just to be born again, just to get children and live. In fact, that is why huwa tunaokoka and we don't go to heaven immediately. Tunakaa duniani hii, tulete utukufu kwa Bwana. So I want to put a challenge to you. Because since you came here, umetoka na nini? How are you? So wengine tumekaa level moja kwa muda mrefu. Amen. Tumekaa level moja, tunahitaji kutoka hiyo level. Amen. We need to build ourselves. Wengine hatuhitaji kushida tukilia mashida, tukilia mambo mazito. Something needed to be done. Na ukirealize ni kibondage, you know what to do. So huwezi ukashida ukisema hii mashetani, hii mabondage haijawahi niashiria. You know what to do. Amen. Because something needs to be done. We cannot remain the same. I hope somebody is understanding what he is talking about. Eh? So we need the grace to be heard. Ambia mwingine, you need the grace of God to be heard. Hiyo neema ndio itafanya tusikike. We must be different to be heard. Lazima tusikike, lazima sauti yetu isikike. Na isikike bali. Blessed be the name of the Lord. Eh? Then kuna kitu ingine tunahitaji, the grace of finances. The grace of finances. We have talked much about finances. We have broken the curse of finances. We have been taught about finance. And I'm just wondering, since then, financially, where are you? This is the reality now. Tunaongea reality. Since then, where are you? Unaona kama umebadilika? Ni ndamũrora ndirona ta mũcenjetie. Mũkuona atĩa? Mimi nikiwaangalia level ile mnahitaji kuwa by now, Hamjafika. So something need to be done. Ujiulize kwa nini? What have I done? Ni nini sijafanya? Blessed be the name of the Lord. You are in the same level in business. Something need to be done. Wengine hata ni kurudi mulirudi na nyuma. Mambo ile mulikuwa mumewachana nayo mumerudia. Instead of, you are supposed to shoot and go far. Sometimes I go through the teachings that I normally teach here, and I say, the teachings we teach here, kama mtu anashikanga hizo teachings, apply in your life, you are supposed to be very far. Tunahitaji kumove na wewe una move. Because even me, I know I'm not in the same level. No, I know. Mtu anajuaga, hata ninajisikia na ninajua, both spiritually and financially, I'm not in the same level. Kwa sababu hii mafundisho hata nikikufundisha, ujue I'm also among in the body of Christ. So ninakufundisha na mimi ninaishukua. I apply it to my life. Amen. So when I talk about these graces, natafuta Mungu kwa hizo graces. So I don't just teach na ninanyamaza, no. I also look, ninatafuta Mungu. Ngwendete kuga I also look for God. And that is direct translation. Mimi huwa ninatafuta Mungu because I also don't want to remain the same. I don't want also to minister in the same grace. I don't want to preach in the same level. Amen. Kwa sababu lazima tutafika kilele cha mission yetu ama vision yetu. Amen. So I don't know whether somebody is getting challenged. Something needs to be done. Amen. Na ndiposa tulikuwa tunasema hii mkutano tusiishukue hivyo hivyo. Are we together? Whether I am in or not. The problem ni ya kwamba nikikosa kukuja mnaanza kurudirudi nyuma kidogo. Bwana asifiwe. And you see, na mimi neema ile niko nayo siwezi nikakubali kukosa kwenda. Ilo sio ngino mũhaka tuthie mission nja. Unaona hautaki kumwambia. Sasa milango, unaona sasa milango yetu imefunguka ya kwenda nje. Na wewe unataka nikaage hapa, na wewe unataka unakataa kumove. Wewe unataka nikaage hapa nikuombeage kila wakati. Wewe unakataa kumove na unataka kunirudisha nikae hapo. Siwezi nikakubali. Because sio fair. Haki si fair. Unaona kama ni fair? I have walked with you a journey. Wengine umesoma classes how many times? 2, 3. Amen. Na bado tunatembea na wewe na unataka bado kuniweka hapa, nikukaishage hapa. Actually we should have another person now from the group ambao amefika level ile tuko na Reverend Moses. Ati hata tukienda, yani kutakuwa lively, kutakuwa powerful. Bwana sifiwe. So this is a challenge. Today nimekuja kuleta challenge because mwaka huu nataka kuwe na utofauti. Lazima tuwe na utofauti. Na twende mission, si kushidaga hapa tukifundishwa. Ni kufundishwa, si tunakuja once month. Alafu tunatengeneza mikutano. Kama tunatengeneza tent meeting, are we together? It is interdenom. We participate both physically and financially. Amen. Ndio tubarikiwe. Amen. We also support other people in the ministry. We also support other people because we also want to be supported. So ukifika pahali wewe ukose burden ya kusupport ministry, sasa hiyo nayo ni shida kubwa. Kwa sababu na wewe utakosa mtu wa kukusupport ukiinuka. Maana hatusemi ati tunakaa hapa tu. Kuna hitaji hata kutoka watu wengine watainuka. Sisi zote hatujatoka Juja. Kuna hitaji kuwa na mtu mwingine in another area ako na ministry kama hii na strong and powerful. Alafu unatuita na sisi tunakuja kukusupport. Lakini si tuishi hapa hapa tu. Sasa tutaishi hapa miaka yetu yote doing nothing. Tunahitaji kufanya mambo makubwa mpaka wale wote tumesoma deliverance. Unajua tukikuja wote tunaweza jaa hii kanisa. Watu wale nimefundisha since 2009. Tunaweza jaa hii kanisa. And that is a big team. Tukisema twende nje kwa mission, Ama kwa tent meeting, sisi wenyewe kwanza tunajaa. Amen. Wale wengine wakikuja wanapata tumefanya nini? Tumejaa. Because we say it's about supporting a vision. It's about supporting a vision. Na wewe ukisupport vision, na wewe unasaidika kama wewe ni mchungaji, kama uko na huduma, unasaidika kwa ile unafanya kwenu. Hallelujah. And this is my prayer, that this year it shall be different. Mwaka huu itakuwa nini? Itakuwa tofauti. Blessed be the name of the Lord. Itakuwa tofauti. You support us until you get yours. Maana sasa na hauna yako haujaanza. You support us. You support the vision. You support the ministry. And actually God will bless us. So area ya finances, it need, kuna ile kitabu tuliuziwa na one of the person ako class ya Friday. Inaongea kuhusu finances. I wish you can buy that book there. Apart from spiritual warfare, it is also good to know how to make wealth, isn't it? So ni vizuri tu kuinunua pale uisome. Na kuna kitu aliguzia na nimekuwa nikifundisha when I was teaching about limitation of mind. Mimi sijui kama nyinyi mmefuata, kama mungenifuata sasa kama kule Juja Farm mungesaidika nikifundisha those limitations. Bwana asifiwe sana. I taught a topic of limitations. Hata lunch hour nilikuwa nimeifundisha, lakini sijui mnakuaga wapi. Bwana asifiwe. So alikuwa anasema the difference between the rich and a poor person is the way you think. A rich person anafikiriaga in a straightforward, in a way ataenda mbele. Lakini a poor person anafikiriaga venye ataenda round. Fikira zake zinampelekaga kwenda round tu pahali pamoja. Hana huo uwezo wa kwenda mbele. Ni kama kuna kiboundary hapa kinamzuilia kwenda mbele. So lazima tuelewe mambo ya kutengeneza pesa. Because money will not come from heaven. Ati upate pesa imetoka mbinguni papa. Upate dola zimepakiwa kwa wardrobe yako, ama kwa ofisi yako, ama kwa bag yako. It will not come like that. You must think in a way you will get money. Lazima ufikirie in a way you will get money. Uache kukaa laini moja. Bwana asifiwe. Na wengine tutoke level ya kutaka kupewa pesa. Because wengine tumekaa hapo, we want to be given money, we don't want to work for it. In fact, kama unataka kusaidiwa na finances, you should start something. And instead of being helped by somebody, saidiwa na bank. Kuacha vita za kukosa kulipa pesa ya wenyewe. Blessed be the name of the Lord. Saidiwa na nini? Na bank. Hata watu wale wametajirika wengi, pesa za kwanza, za pili, za tatu, angalia uone, wametoa bank. So that we do something. Amen. Uliza mwingine, umefanya biashara miaka ngapi? Yaani ũhoro wa the grace of finance. Umefanya biashara miaka ngapi? Na andũ aingĩ matiendaga kũũrio ciũria icio, imekusaidia na nini? So hiyo biashara yako imekusaidia na nini? Miaka hiyo yote umefanya biashara, what have you done with your money? What can you show? So if that business ni nyumba tu inakulipia na chakula, that is not a business. Something is wrong. You are doing business wrong. You think twice. Amen. Ama you think big. Let's use big instead of twice, isn't it? Nime withdraw think twice. Think big. Think big. Because it is God who says, I will give you the ability to make wealth. Meaning, Mungu huwa anataka we make wealth. Si kuambiwa receive and you jump over receive money. And that evening, you will not even have food to eat. That evening, even the child atafukuzwa shule and you have jumped to receive wealth. So you make wealth. Sawa sawa. What you receive is the grace. It is the ability to make wealth. Blessed be the name of the living God. Eh? So, then there is the sustaining grace. Na hiyo ndio nitamaliza nayo. Tujiombee halafu tupate kamkutano kadogo. There is the sustaining grace. Sustaining grace is the grace that sustains us or carries us through in times of hardship.
There is that grace that carries us or sustains us in times of hardship. So sustaining grace is the grace of God that sustains or carries us through in times of hardship. So this means that in times of hardship, you are not destroyed. There is that grace that sustains you because you cannot escape from hardship. You cannot escape from problems. You cannot escape kwa vita. Amen. So katika hiyo vita, you are supposed to be sustained by the grace. And you don't give up and you don't sin. Unakaa kwa utakatifu and you are not defeated by the problems. And I think we need to change that thought pattern. Ya kwa sababu ati umesoma deliverance haufai kupata mashida. That thought pattern ondoka. Na ndio inaharibu watu wengi. Wakipata challenges wanasema, kwa nini ninapatwa na challenges na nime go through the classes? The classes are not supposed to remove the challenges. The knowledge of the things of God is not supposed to remove the challenges. It's supposed to help you overcome the challenges so that you become strong. Ndio tuache kushinda kila wakati ni prayer requests. Sijui landlord ameniinukia, sijui mume wangu ameniinukia. You know how to fight that battle. Come give us a testimony what you did. Then you move to the other stage. Such that when we come here, as tutakuwa tunawaombea, tuna release grace. Mafuta ile umetumia na uko kufanya kazi, we renew the oil. Tondu maguta nĩ mathiraga. No rĩu maku marathira nĩ gwĩka atĩa? Tori ũcio twakũhe maguta ũgũtwara kũ? Unafanya nini nayo? Inaisha ukifanya nini? Na wewe uko huko tu. So something needs to be done. Something needs to be done. Tujue Mungu tutamfanyia kazi aje. Even as we continue to do our things, even as we continue, because now we must balance the business, the ministry, the family, and serving God. We must balance all of them. We must balance. Ndio again tusiseme ati kazi yetu sasa ni kuhubiri na hatuna pesa ya kukula nyumbani. We must balance. We must balance. Na mimi ninajua Mungu atatusaidia tufike hiyo level. So you need to be working on yourself. This is something you should never forget as we continue on with this journey. You should never forget to work on yourself. Eh? Hatufikagi mwisho ku grow in God. Atuseme sasa nigete Ngai mũingĩ mũno nĩ ndakinya mwisho. Hakunanga kitu kama hiyo. We grow in the grace of God day in, day out. Because even Paul says, I have not reached the mark of perfection. So we grow in God, grace by grace, so that now you are able to fight your battles. You are able to stand a strong Christian. Sasa tunahitaji kuwa tunasaidia wale wengine wako nyuma yetu. Nyinyi ndiye mlipita mbele. Tunahitaji kuwa tunasaidia wale wako nyuma yetu. Amen. So may the Lord help us, church. May the Lord help us. Ndio tuweze kufanya nini? Ndio tuweze kuinuka, kupokea vipawa, kufanyia Mungu kazi, and then also we raise in our whatever we are doing in this world. Amen. And I know the Lord will bless you. Mimi nilistuka, niliona ile mission tulienda, kulikuwa kunahitajika 3 million. Ndio ilikuwa imeremain. Surprisingly, hizo mission tunaendaga unajilipia. Bwana asifiwe. Kisikia tumeenda mission UK unajilipia, hakuna mtu anakulipia. Kisikia tumeenda mission pahali pengine unajilipia. Na hapa tunatakaga aje? Paka Juja Farm tunataka kuwekewa gari mafuta tu. Tunataka kulipiwa. Mimi nataka tufike level hiyo. Imagine 3 million within 10 minutes ilikuwa imefika. Me, I was like, guy, 10 minutes, 3 million. Si mnaona tuko mbali? Tuko mbali sana. So something needs to be done. Kuna mama mmoja alinistua, hata hakutaka yake isemwe, alienda akasema hivi ili atatoa, sababu anajua ni 1 million na hataki watu wajue, maana ni pesa nyingi. So na ni kujilipia, umejilipia, and hakuna okay, mtu wote ana support vision ya mwingine anapenda, because what you value you protect.
So if you value this mission, you will protect us. You will support us. Eh? You will protect this vision and you will support us. Amen. Because you cannot rise alone. You will never rise alone. Ukikaa peke yako, you cannot rise. We raise with other people. We grow with other people. This is an interdenom ministry ambapo tunataka iende wapi? Iende mbali. Bwana asifiwe. Hakuna tent meeting sawa mama, lazima tuinuke. Sasa umeona nimeanza pole pole. Sasa I need a team, I need a backing. Amen. Amen. There are no many women in Kenya who are preaching powerfully. Wale walikuwa wana preach powerfully, unaona they are also advancing in age. Then we don't want that gap to be left. Lazima tuingie hapo. Kana mnaona atia? Ama hamuoni pahali ninaenda nyinyi? Mnaona nyinyi pahali ninaenda? Then we need the backup. I cannot do it alone. I need support. I need you. I need an interdenom thing. Hata kama CFF inakuja, ikuje kama dini zile zingine. Because you want to do something that you help the city, the nation. To overthrow this city is not a big deal. Even going to other towns is not a big deal. All we need ni Mungu atusaidie. Are we together? Tuinuke both spiritually and financially. Ati tukisema sasa kama saa hii tuko na tent meeting at the end of the month of May. We have only 1 month. So hiyo tent meeting tunaanzia 29 tumalize hapo miracle service ya June. Ati tunasema tunataka 2 million. Tupate hata angalau mtu mmoja atasema 1 million ni yangu. Wengine 200, wengine 50,000, wengine 20, hivyo tuimalize haraka. And you see, we do great things. And after giving us your finances, you also show up. Amen. You also show up as a person. Maana naye mtu akiwa peke yake, mtu atangĩkĩehererwo njĩra. So as we wait for the others, let us also be there. Me, I want to pray that this year will be different. Bwana asifiwe. We have also helped you tirelessly. Amen, isn't it? Can you say we have not helped you? We have helped you tirelessly. Na we are not a burden to. Nilikuwa nasoma scripture ingine ndio nimalize, hata sijui iko wapi, lakini nikisema labda ilikuwa ni Paul alikuwa anasema that if we gave you the grace of the word, we taught you much the word, we are also worthy to receive your financial support. Nani anajua hiyo scripture pahali iko? Sami, unaweza itafuta? Eh? Iko ama hamjui iko? There is such a scripture that because you are fed with the word, unafundishwa neno linaingia, unaombewa, unatolewa mapepo, then it is worthy that you support us with your substances. Actually, I like the way it is. It's only that I'm not remembering. Reverend Moses, unaweza kumbuka pahali iko? I need that scripture. Because now watu mara mingi wanaonaga tukiongea pesa kama we are taking advantage. We do not take advantage. And we also support other members. Sasa nilikuwa nimeisoma wapi? Why has it escaped my mind? Anybody aniangalilie? Galatians? Let's see. Galatians 6, 6, verse 6. Okay. Galatians 6, verse 6. Let him who is taught the word share in all good things with him who teaches. Wacha tusome version nyingine. Hebu tuone NIV inasema nini? Hii yangu ni King James, ni New King James Version. New International Version inasema, nevertheless, the one who receives instruction in the word should share all good things with their instructor. Message Bible inasema aje? Niwekee Message Bible inasema aje? Do we have Message Bible? Okay. Be very sure now You who have been trained to a self-sufficient maturity, that you enter into a generous common life with those who have trained you, sharing all the good things that you have and experience. Eh? Version, no, version ni tofauti. Amplified. Na Amplified inasema nini? The one who is taught the word of God is to share all good things with his teacher, contributing to his spiritual and material support. Do you see that? So when we say we support, we are supporting us because we teach you the word. Na tumekusaidia. And you know me, we have never asked any personal thing. Unaona unahitaji kunipatia personal support yangu personal, but we don't. Mimi na Reverend Moses, we don't. Tunaitishaga pesa ya kujenga kanisa, ya kwenda mission, lakini hatuitishi ya kutununulia gari ama ya kujenga nyumba zetu, isn't it? So when I insist you support us for the work of God, you should feel it in your spirit. Amen. It should sink. And that is why we need the grace of finances, so that you support us spiritually and physically. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And the church says, so tutasimama kwa miguu yetu, tufungue mioyo yetu, tuambie Bwana atutembelee. We need the gift of the Holy Spirit. Tunahitaji hizo gift zikorogeke, tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa urahisi. Shararabagana. Tukubali tusimame. Tukubali tusimame, tufungue tu mioyo yetu, tuambie Bwana tutembelee. Kama haujajazwa na Roho, ukubali kujazwa. Maana the first thing before you receive a gift is to receive the Holy Spirit. Shakararabaganda. Tusimame kwa miguu yetu. Sharabaganda rabakata rabazeria. Shirana mahande rebeketa rabasanda. Tufungue mioyo yetu rabosa ramahandi. Rekarabosha rarabagande rebeketa rabazandi. Rekarababoria maseketaya rabaganda. Rekarababosha rarabagande rebeketa rabazeria. Rekana magande rebeketa rabazeria. Rekana magande rebeketa rabazeria mazoka rabahande. Sharana mahande rebeketa rabazoka rabagande. Sharara maganda mazeketaya. Rekana maganda rabashata. Tunabia Bwana tunahitaji wema wake. Rekana mazeria mashara mahandi. Tunahitaji neema ya Bwana. Ramasoria mahandi. Reketeria mazora kamazoria mahande rebeketa ramazoria. Rekana mazoka rabahande rebeketa rabazoka. Marema shara na mahande rebeketa rabazeria. Roma sakaya mahande rebeketa rabazika. Rekana mazeke rebeketa rabazoko roboshandi. Rekana mazeke rebekete rebezeria mahandi. Rekana mazoka rabahande rebeketa rabazaya. Sharana mahande rebeketa rabazoria. Rekana mazoka rabashanda rabazeria. Shererere mazoka rabahande rebeketa rabazeria. Rekana magande rebeketa rabazika rabashande. Sharara maganda rabazaka rabaganda. Rekana maganda rabashata ramazeria. Rekana maganda rabashata ramazeria. Rekana maganda rabashata ramazeria. Rekana maganda rabashata ramazeria. Rekana maganda rabashata rabazeria. Rekana maganda rabashata ramazaya. Rekana maganda rabashata rabaganda. Jiombee tu ambia Bwana, nipe chanzo kipya. Ramakanda rabashanda. Rekarabosa ramahande rebeketa. Tunataka kuwa na chanzo kipya. Ramosa ramahande. Rekarabosha ramahande rebeketa rabazika. Rekana mazoka rabashande rebeketa ramazeria. Rekana magande rebeketa rabahandu. Leo tuko hapa kureceive neema ya Bwana ya kutusaidia to raise, tutoke katika level moja. We have lived in one level for a long time. Tumekaa katika level moja kwa muda mrefu, lakini tunataka kuingia katika level nyingine. Tell the Lord to lift your spirit up. Rama sharara ramagande. Rekana mazo ribahande rebeketa rabazeka. Sharana maganda rabazeria. Rekana maganda rabashata ramazeria. Rekana maganda rabashata ramazeria.
Rekana maganda rabashata ramazeria. Rekana maganda rabashata ramazeria. Rekana maganda ramashata ramazeria. Rekana maganda rabashata rabazeria. Rekana maganda rabashata rabazeria. Rekarababoria mazeketaya ramagande. Remamba baboria masora mahandere rebashanda. Rekarababoria masherererema. Rekarababoria masherererema. Rekarababoria masherererema. Makarababoria masherererema. Rekarababoria masherererema. Rekarababoria masherererema. Rekarababoria masherererema. Rekarababoria masherererema. Rekarababoria masherererema. Rekarababoria masherererema. Rekabababosa ramagande rebashande. Rekana magande mazererereba shararabazande. Rekana mahanda ramaganda. Siroho wa Bwana ushukwe ushukani. Rekana mazeketaya. Rekana mazeketaya. Rekana mazeketaya ramagando. Romokoto robo sanderereba. Rekarababoria maserererema. Rekarababoria masherererema. Rekarababoria masherererema. Rekarababoria mashererereba. Rekarababoria masherererema. Rekarababoria masherererema. Roho Mtakatifu wa Bwana shukua ushukani. Sharararara maganda. Rekarabababoria masherererema. Rekarabababo sharararama. Rekarabababo sherererema. Rekarabababo serererema. Sharararara maganda. Tell the Lord you want a new beginning. Rama sharamahande. Tumekaa level moja. Ramababosa. Rekana maganda. Tunahitaji neema ya kutuinua. Rekana mahande. Tunahitaji vipawa za Roho Mtakatifu. Ndio kazi ya Mungu iwe nyepesi. Tuwe na wepesi wa kufanyia Mungu kazi. Tuwe na wepesi. Ramako ramasoria. Rekarababosa ramahande. Rekarababosa ramahande. Rekarababosa ramahande. Rekarababosa ramahande. Rekarababosa ramahande. Sharararamo shererereba serererema. Rekarababosa tarararama. Remababosha sharararama. Somebody open up your spirit, open up your heart. Rekarababosha rabaraba. Rekarabababo sherererema serererema. Rekana mahandererebo serererema. Rekana mahandererebo shererereba. Rekana mahandererebo sokotororobo. Rekana mahandererebo sharabaraba. Tunahitaji vipawa za Roho Mtakatifu. We have remained in the same level kwa muda mrefu. Tunataka neema. Sharararama. Tunahitaji neema. Shakaraba, shakarababo, sharabababo, shakarababo. Tunahitaji neema. Ramababo, sharararama. Rekana mahande, masererereba. Rekana mahande, mazokarababo, sharararabo, shakarababo. Shakaramaganderere mazanda. Rekana mahanderere bozokarabahande. Shararara mahande. Rekana mahande rarabazoka ramahande. Rekana mahande rerebeketa rabazeria. Remashara mahande rerebeketa. Sharararama sherererema. Rekana mahande rekererereba. Sharabahande rekerererema. Rosotorororobo sharabaraba. Rekarabababo sherererema. Rekarabababo satarararama. Rekarabababa sharararama. O Spirit of God, sharana mahande, shukua ushukani ramahande, shukua ushukani ramahande, shararara mahande, shararara mahande, shakarabahande, shararara mahande. We surrender to you, Jesus. Rekana mahande, rekarababo satara mahande, shararara maganda, rekana mahanda rabasanda. Tunakufungulia mioyo yetu Bwana. We surrender to you, Jesus. Tunakufungulia mioyo yetu Bwana. Shakarabaganda rabashanda. Tunakufungulia mioyo yetu Bwana. Rekana maganda rabashata.
Wira mahando mazeketaya ramahande sharara ramagande mazokotaya. Si Bwana uinue mioyo yetu. Ramababo sharararama. Wengine wetu tumeketi chini kwa muda mrefu, kumbe tunabeba mafuta ya Bwana, kumbe tunabeba uweza wa Bwana, kumbe tunabeba vipawa za Bwana ambapo zinataka kufanyizwa kazi. Ramakarabashata, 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 rekarabashata, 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 remazoka mahande. Roho Mtakatifu wa Bwana, shukua ushukani. Rosa ramamabosa tarararabo, rosororororobo sherererereba. Jamani, uwepo wa Bwana uko mahara hapa. Shararararama, shererererema. Uwepo wa Bwana uko hapa. Rabababo sererererema. Rekarabosha terina mahande, rosa teria mahande, masoko teria mahande, mazekataya mahande. Oh, sharararama. Kama uko na uwezo wa kunena na lugha, nena na lugha mfululizo. Rambababo sharabaraba. Unakuwa na uwezo, unahitaji kuwa na uwezo wa kunena na lugha hata dakika 20, 30, 1 hour. Sharama hande. Speaking in tongues is the kingdom language. It is the kingdom language, and the devils do not understand it. It is a kingdom language. The devil do not understand it, but it affects the spiritual realm. It affects the spiritual realm. Somebody speaking tongues. Sharamahande mazeketa ramakorabasata. Washa tunene na lugha dakika kama 10 bimfururizo. Rakasoramahande rekarabosa ramahande reketeria mazekete ramahando rababoria mazeketaya mazeketaya ramashande rekanamahande sharamahande reketeria sharararabahanda Rema mama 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 shanda rema mama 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 shararararama rekarabababoria mashererererema rema mama baboria mashererererema reketererere bosherererereba rema mababoria mashererererema rekana magande reba shatererereba ramababo satarabahande rekarababo saramahande rekarababo. Somebody go deep in the spirit, go deep in the spiritual realm. Sharararabahande rekarababo sharabaraba rekana mahande rabasoka mahande. Washa tunene tongues ziko na nguvu siweze kuingia katika ulimwengu wa roho. Sharamahande rekana mahande rekana mazoka ramahande shererere bosataya mahande rekana mahande. Hata tunapoombea huu ushirika mazoka taya mahande, mashetani haigetaka fellowship kama hii isimame. Shararara mahamba. This is a strong army. Ramababosa ramahande. This can be a strong army. Shararara mahande that can overturn the city upside down. Ramakarabasata. Tunasema mwaka huu hatuwezi tukarara. Sharamahande, mwaka huu hatuwezi tukarara. We are raising up again. We are waking up. Rababosa ramahanda. Tutimiza makusudi ya Bwana. Tutimiza makusudi ya Bwana. We are raising up both spiritually and physically in the name of Jesus. Rekana mazoka rama rema sheterina mahande reketerina mazoka raba romoso koya mahande reketeria mazekataya. Tunakataa mipango ya shetani. Ramakanda rabazeria. Tunaondoa limitation, tunaondoa boundary ambapo zimetuzuilia kufika level zile Mungu anataka tufike. Ramababa sharararama rekarabababo sarabaraba. Tunaondoa kila boundary. Rabababo sharabaraba. Tunaondoa kila boundary. Sharabarabaraba. Tunaondoa kila boundary. Maserererereba. Tunaondoa kila limitation. Ramababosa ramahande. Our God is not the author of limitation, but the devils are the author of limitation. Tunaondoa limitation katika maisha yetu. Ramababosa rabahande rekana mahande rekana mahande rekamaganda mazeketa rekana mahande rekana mahande. We are beginning a new Beginning. Rekana mahande, rekana mahande, rekana mahande, masoka mahande, mazeka na mahande, mazeketaya mahande, mazokota ya mahande. Tunafanyia Mungu kazi kwa wepesi. Hata biashara tutafanya kwa wepesi, hata familia zetu tutasimamisha kwa wepesi. Ramababosha ramahande, bila kuingiliwa na ulimwengu wa giza. Masoka mahande, masoka ramahande, mazeketa ramahande, rekana mahando, rokosataya mahande, reka mahande, mazeketa rokana mahande, mazeketa ramahande. Kataa kulala tena, sema hapana. Shararara mahanda. Mungu nipe mafuta, nipe neema. Nimekataa kulala, nimekataa kuketi, maana kazi ya Mungu ni nyingi. Sharamagande, sharamagande, mazokota ramazeria, sharararabo seketa, mareketa rimazoka, mareketa rabazokota, mareketa rabo seketa, marokota rabo seketa, rabo shererereba zeketerereba, remazoka rabo shererereba, remazeketeria mahando, romokoto robozika rabayande, reketeria mazeketa, sharararabo zeketaya. We surrender to you, Jesus. Shekarabagande, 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 remasharabahande, shakarabagande. Tumekuja kwako Bwana utusaidie. Tumekuja kwako Bwana utusaidie. Sharamagande, sharamagande. We surrender to you, Jesus. Sharabarabaraba, rekarabarabarabarabasanda, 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 rekarabarabarabarabasanda. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua ushukani. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua ushukani. Rosaramahande, sharararamahande. We declare a new beginning. Rema saramahande. We declare a new beginning. Rosararamahande, rosotorororobo, rosakararabosata. We declare a new beginning. Encourage our spirit, encourage our souls in the name of Jesus. Tupatie nguvu Bwana, tupatie uweza. Ramashanda, rekarabashanda, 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 rekatarabozika, rekatarabozika, rekatarabashanda, rekataraboshanda, rekatarabashanda, sharabaganda. We surrender to you, Jesus. We surrender to you, King of Glory. We surrender to you, Jesus. We surrender to you. Ramababo sharabaraba. Take over, Lord. Take over, Jehovah. Take over. Rabababo shererererema. Ashiria neema. Rekarabababo sharararabo. Ashiria neema Bwana. Rabababo sharabarabo. Rosotorororobo. Shekarababo. Tunakoroga vipawa za Bwana. Tunakoroga vipawa ndani ya watu wako. Ninakoroga vipawa. Shakarabaganda. Vipawa tunazaliwangwa nazo. Vipawa za Bwana tunazaliwangwa nazo. Ni kukorogwa, zinahitaji kukorogwa. Ni neema ya Bwana inahitaji kuingia ndani yako. Vipawa zishipuke. Vipawa zishipuke. Shakarabaganda, shakararabo zataya mahande, shakarababo shatamahande, shakarababo shatamahande, reka zoka mahande, reka mazoka mahande, reka mazoka mahande, reka mazoka mahande, makosa rabo saka mahande, mazeka mahande, sharana mahande, rosa rabahande rereba, rosa karabahande, reka mazeka rabahande, sharamagande, shekarabagande, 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 sharamagande, rekarabashanda. Father, we bless your name. Shararabaganda rabasanda. Rekanamazeka rabaganda. Father, we bless your name. We surrender to you, King of Glory. You alone is our Father. You alone is our God. We bless your name.
Sema ni asante. We lift up your name for this altar. Shukuru Mungu kwa madhabahu haya. Isipokuwa ni madhabahu haya, wengine tungekufa. Isipokuwa ni madhabahu haya, wengine tungekuwa mbali sana. Wengine hatugejulikana pahali tulienda. Wengine hatugeonekana, hatugeoshwa venye Mungu ametuosha. Tushukuru Bwana kwa haya madhabahu ambapo Bwana alileta mahara hapa, ikakufungulia njia, wengine ikawafanya wachungaji, ikafungua milango yako ya hatima. Shukuru Bwana, pia Bwana asanti. Rekarabababoshararaba. Shukuru Bwana kwa madhabahu haya. Ambia Bwana asanti. Ambia Bwana asanti kwa sababu ya haya madhabahu alikubali inulike mahara hapa, ndiposa tukaweze kusaidika. Si Bwana tuombe ya kwamba madhabahu haya itadumu. Hakuna wakati shetani ataimaliza. Madhabahu haya itadumu hapa, maana so long as it is here, we are safe. Reba soramahanda. This is a city of refuge. So long as it is here, we have a city of refuge. Rekarababo sharabahanda. Tuko na pahari rababo saramahande pakukimbilia. We thank you our Father. Sharararaba. Hata shukuru Bwana kwa wachungaji. Sharararabahande. Hata sisi hatukuwahi jua tunaweza fika Juja, lakini Bwana akatuleta, si kwa sababu alikosa watu wengine, lakini Bwana alikuwa na kusudi. Shukuru Bwana alituleta hapa kwa sababu ya kusudi yake. Rekaraba sererereba. Tunaomba ya kwamba kusudi la Bwana lazima likatimilika. We are not here for the sake of it. We are a church with a purpose. Rama sharararama. This is an altar with a purpose. This is an altar for a purpose. Rako sotorobo saraba. Roko sotororobo. Shakaraba soka mahande. We give you glory. Maseketa, maseketa, reka magande, mazokota, reka na magande, rosaka mahande, mazoka, rema sheteri bahande, makora soka mahande, makora mazeka. Marriages have been healed in this altar. People have been healed. Physical diseases, business have been healed. Sharabaraba. Tumeweza kujua Mungu vizuri katika madhabahu haya. Tumeweza kujua neno la Mungu vizuri katika madhabahu haya. Hatima zimezaliwa, kusudi la Bwana limezaliwa katika madhabahu haya. So we give all the glory to God. Shara mahande rabazeka, shakarabazoka mahande, reka na magande mazeka. Situombe jamani, makusudi ya Bwana ya kuleta haya madhabahu ikatimirike katika jina la Yesu. Somebody pray, somebody tell the Lord, we are praying makusudi ya madhabahu haya sharabahanda itimirike, sharamahande, shakamahande. We pray that you never miss any season of God, whatever we are supposed to do. Sharamahande katika madhabahu haya ya kwamba itatimirika. Sharamaganda mazeketa. We cancel the agenda of the enemy over this altar in the name of Jesus. Rekana maganda, sharabagande mazeketa, sharamagande mazeketa, masoka magande, maseketaya magande, masokataya magande. Father, we bless your name. Sharararabo satararaba, reketererereba satararabo, reketerererebo sharabaraba, reketerererebo sharabaraba, rekatarabazeria, rekatanamazeka, shaka maganda mazeria, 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 shaka maganda mazeria. We bless your name, O God. Shaka maganda mazeria. Thank you, Holy Spirit of God.
Wewe peke yako ndio wa kuabudiwa. Wewe peke yako ndiye wa kuinuliwa. You alone is God. We bless your name. Wa kuabudiwa tu ni wewe Mungu wa mbinguni. We bless your name. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Mungu wa kuabudiwa, kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa
Oh, wa kupewa sifa, pewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
wa kupewa sifa
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Bwana wastahili heshima zote.
wastahili zote,
Wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Bwana wastahili heshima zote.
Mungu mwenye nguvu zote,
Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Twakili hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Kweli hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Sema wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Oh, wa kuinuliwa, wa kuinuliwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Twakili wa kuinuliwa, wa kuinuliwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Bwana wastahili heshima zote.
wastahili zote,
Wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Bwana wastahili heshima zote.
Mungu mwenye nguvu wastahili zote,
Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Kweli hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Kweli hatuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Kweli hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Father, we bless your name. Somebody inua mkono mbele ya Mungu. Father, in the name of Jesus, umetufundisha ya kwamba watu huzaliwa na vipawa, na vipawa ndizo zinafanyanga kazi yako iwe rahisi. Na sasa katika jina la Yesu, Bwana, tunahitaji vipawa kwa kazi yako ili tukaweze kukutumikia, maana tumeamua mwaka huu tunataka kufanya kazi that is effective. Na katika jina la Yesu Kristo na neema ile umenipa Bwana na mafuta, ninakoroga kila vipawa ambapo ziko ndani ya watu. In the name of Jesus, Bwana, nakoroga manabii. Ni neno lako limesema that your Holy Spirit, the Holy Spirit of God, He distributes them according to his will. So in the name of Jesus, si Bwana utuinulie manabii hapa. Sharararabaganda rabashata. Yes, in the name of Jesus. Ninakoroga vipawa za Roho Mtakatifu. Reka na maganda mazeketaya. Ninakoroga word of knowledge in the name of Jesus. Nakoroga kila kipawa. Washa vipawa vikorogeke kulingana na Roho Mtakatifu wa Bwana. Sharana mahanda. Yes, in the name of Jesus. I can feel the presence of God. Sasa kipawa kile umebeba ndani yako, washa ikorogeke. Everybody carries a gift. Everybody carries a gift. Ninaashiria Roho Mtakatifu wa Bwana. Rema sarama hande. Reka rabasata raraba. Yes. Yes, jiashirie tu kwa Bwana. Sharararama serererema. Shererereba seterererema. Ninaona watu wanatembelewa na Bwana. Reserererebo sherererema. Wale hawajajaswa na Roho Mtakatifu wa Bwana. I release your tongue. Receive the gift of speaking in tongues. Anza kushukuru Bwana. Anza kushukuru Bwana. Upokee vipawa za Roho Mtakatifu. Upokee kunena na lugha katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Sharama handereba. Resararama. Kama uko na uwezo wa kunena, nena lugha. Ndio wale wengine hawana uwezo wapokee, uambukize. Sherererema. Receive it, receive it. I release your tongue, I release your tongue. Sherererebo setererema. Yule ako na uwezo wa kunena, nena na lugha, uambukize wale hawawezi, nao wapokee, wapokee. I release your tongues, I release your tongue. Anza kushukuru Bwana. Kama hauneni na lugha, anza kuambia Bwana, thank you Jesus for the Holy Spirit. Thank you Jesus for the Holy Spirit. Na utapokea. Sharamagande, sharamagande, sharararabo, shererereba, rekana magande, sharabahande, rerebakata, rabozika, mazeketa, ramagando, mazeketa. Oh, sharabahande, sharamahande, sharakasoka mahande, shakara mahande, mazeketa, shakamahande, shakarabahande, mazeketa, shakamahande, mazeketa, rabosa kamahande. Roho Mtakatifu wa Bwana, move in our midst. Sharararaba, shekataraba, reka mazeka mahande, resaka mahande, mazeketa, reka samahande, mazeketa, reka mahande, mazeketa. Receive in the name of Jesus. Somebody receive. Somebody receive. Maroka mahande, mazeketa, mareketa. Receive the ability of speaking in tongues. Receive the ability of speaking in new tongues. Si wengine wapewe tongues tofauti. Wengine wapewe tongues tofauti. Wewe ni Mkikuyu unaomba Kijaruo. Wewe ni Mjaruo unaomba Kikuyu. Ah, sharaba seketa. Sharamahande. Rekarabababo saramahande. Rekarababo sarabahande. I can feel the anointing of God. I can feel the presence of God. Rema sarabahande. Resharabahande. Resharamahande. Rekarababosa ramayande. Rekarababosa ramayande. Rekarababosa ramayande. Rekarababosa ramayande. Sharamahande, sharamahande. Rekarababosa, sharamahande, shakarabahande, mazokataya, rekamagande, mazokamahande, mazeketaya. Oh God, we bless your name. Sharamahande, shukua ushukani Bwana. Holy Spirit of God, we bless your name. We worship you. Sharana mahande, mazeketaya. We give you praise, our God. Sharana mahande, Sharana mahande. Washa vipawa za Bwana ziendelee kukorogeka ndani ya mioyo yetu. In the name of Jesus. There is the move of the Holy Spirit. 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 Father, we bless your name. There is the move of the Holy Spirit. We thank you, Jesus.
We thank you, Jesus. We bless your name. There is the high move of the Holy Spirit. Sharana Mahanda. Oh Jesus. Wengine watapokea ability ya kutafuta Mungu kwa masaa mingi. In the name of Jesus. Wengine Mungu atawapatia encounter hawajawahi pokea katika maisha yao. Let there be an encounter. Somebody receive the anointing to give you an encounter that your life will never be the same again. One encounter with God, you are never the same again. You remain different. Let somebody get an encounter tonight. Let somebody get an encounter tonight. An encounter of the Holy Spirit. An encounter with God. In the name of Jesus. Oh my God. Ramasha Ramahanda. Resatarabahande rereba. Rokarababo sataramahande. Rokarababo saramahande. Romaso ramahande rebazeke remahande. Rosatararabo saramahande. Rosorororobo sharamahande rebazika. Masekete rimahande maseketa. Rika mahande mazeketa. Si wengine muinuliwe level ingine ya kiroho. Tumekaa level moja kwa muda mrefu. Wengine wawe shifted in the spiritual realm. Let your spiritual life be shifted in another level. Sharamahande. In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. Rama sharamahande. Rekana mahande. Wacha wengine wawe shoot by the Holy Spirit katika level ingine ya kiroho. Ah, sharamahande. Mazeketa. Father, we bless your name. Sharabaganda rabashata. Reka na mazeka rabaganda. Reka na mazeke rebakata. Yes, let us be lifted by the Holy Spirit. In the name of Jesus. Sharamahande mazeketa. Shakarabaganda. Sharabaganda basata. Sharamaganda basata. Sharamaganda basata. Sharamaganda basata. Rekana maganda bazeria. Shaka maganda basata. Father, we bless your name. Somebody inua mkono tu. Baba, katikati ya watu wako. Najua kuna wale ulikuwa umeamua kutembelea adhuhuri ya leo kupitia uwepo wako. Lord, I ask you now to touch them. Kuna wale ulikuwa unataka kuashiria mafuta nyingi na kuwaingiza kwa level ya hali ya juu. God, I ask you now to touch them. Raise miracle workers. Raise miracle workers. Raise healers. Because this is an army. This is an army. This is a strong army. Raise armies. Raise a strong army. It is an army. I have come to raise an army. An army of God. Jesus. Reka magande bazeka. Raise armies in the name of Jesus. Raise Deborahs. Let Deborah arise. You have sat for so long. Let Deborah arise. Deborah arose na watu wakasaidika. Father, we bless your name. Thank you, Jesus. We surrender to you, King of Glory. Twasema ni asante Bwana. Shakarabaganda bazeria. Reka baganda bashata baganda. Reka baganda bashata baganda. Reka baganda bashata baganda. Reka baganda bashata baganda. We bless your name, our Father. Twasema ni asante. We surrender to you, our Father.
Kwa sababu ya kutupenda. We bless you, King of Glory. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama
Jinsi ulivyo, nyota guru mo vitu vyote pia viumbavyo kwa uweza wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo,
nyota
guru mo vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikikumbuka
Kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo
mkuu.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Yesu Mwokozi,
Utakaporudi kunichukua twende mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo.
Yesu
Mwokozi, utakaporudi kunichukua twende mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue Mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene.
Father, we bless you. Father, we thank you. Father, we bless your holy name kwa sababu unatupenda. Asante kwa uwepo wako Bwana. Asante kwa kuwa nasi. Asante kwa mkutano huu Bwana. Ulifanya uudike ukiwa na kusudi jema. Asante kwa madhabahu haya Bwana. Uliyaweka hapa Bwana kwa makusudi. Ikaweze kusaidia watu kuzaa makusudi yako. Ikaweze kuwazalisha. Si Bwana, tunakushukuru kwa sababu ulileta hapa ukiwa na kusudi jema. Tunakushukuru kwa mtu yeyote amepitia katika madhabahu haya. Bwana, umemsaidia kupitia madhabahu haya. Pokea sifa na shukurani, pokea sifa na utukufu. Kwa zile ndoa zote Bwana umeponya, kwa zile huduma Bwana zimezaliwa katika mahala hapa, kwa watu wengi wale wamezalisha makusudi yako na umeifanya kama midwifing center ya makusudi yako. Si Bwana, we surrender to you. Na tunaomba ya kwamba madhabahu haya itasimama milele, itadumu na hakuna wakati itachafuliwa kwa utukufu wa jina la Yesu. Because this altar belongs to you. We bless you, we bless your name. Thank you, Heavenly Father. I bless these people in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Asante kwa hiyo mafuta umeashiria hata kama ninamaliza. This meeting is yours. You can do whatever you want. Thank you for that oil. Let your will be done at this moment. Nimesikia tu uwepo wa Bwana umeshuka. Nimesikia tu mafuta ya Bwana imeshuka, uwepo wa Bwana. Wacha tupatie Mungu nafasi. Thank you, our Father. Thank you, Jesus. We bless your name. Asante kwa uwepo wako. Something is hindering me to finish mkutano huu. Kuna kitu inanizuilia kumaliza mkutano huu. Si Bwana utende jambo lile unataka kutenda.
Kaweze kumaliza mkutano. Unajaribu kumaliza, lakini nasikia kama kuna kitu inanizuilia nimalize. Kama Mungu unataka kunena nasi, wakati huu ni wako Bwana, tunenee. Speak to us, O God. Father, we bless you. We surrender totally to your will, O God. Tunaomba kuongozwa na wewe mwaka huu. Tunaomba utulinde katika kila njia. As we embark on your service, on your ministry, we surrender to you. Maana umetusikia. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. And the church says, amen, amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Tunaweza keti. Tunaweza keti kidogo. So, alafu sasa wale wote wako mbali tukaribie hapa. We have an in-house meeting. So